Kinachofanyika sasa hivi ili kuepusha hiyo migogoro, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeanzisha mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanapimwa na yanakuwa na hati. Hilo limeshafanyika na linaendelea kufanyika. Yako maeneo ambayo tayari sasa hivi yana hati, mengine yako kwenye process za kupata hati. Lakini sehemu kubwa hii migogoro nadhani baada ya kupata hati ya maeneo yote hii migogoro itaisha. Kwa sababu hii migogoro ukiuliza ilianza, ukifuatilia ilianza anzaje, nani alianza kuja hapa, utashangaa, utaambiwa mimi. Mwingine anasema alikuwepo, alivyoondoka akamuuzia mwenzake ambaye hajui historia ya pale kwamba ile eneo ni la jeshi, kauziwa akaja akakaa pale. Sasa yule ni Mtanzania na ana haki yake ya msingi. Na ndio maana migogoro hii mara nyingi ukiangalia maeneo mengi ya jeshi wamesema basi ili tupindishe huu mpaka sasa ulikuwa unaishia hapa, sasa ili eneo tuliache, ili wananchi wameshaingia, tuchukue tuliache sehemu nyingine kwenye upimaji tunaliondoa, tunaliacha kwa wananchi. Ndicho kinachofanyika. Lakini tatizo lililokuwepo ni kwamba hakukuwa na hati miliki, sehemu kubwa zilikuwa ni allocation, na ndio iliyoleta migogoro yote. Lakini hii migogoro inaendelea kupatiwa ufumbuzi na itaisha, kwa sababu sasa ukikuta mtu anamiliki ana hati yake pale, si utaonekana wewe ndio unamfanyia fujo.
Ndani ya maadhimisho haya imeandaliwa JKT Marathon ya 2023 ambayo lengo la kuimarisha, lengo kama alivyosema afande, kuimarisha afya na kutukutanisha kwa ajili ya maadhimisho, pia kutangaza majukumu ya JKT na SUMA JKT pamoja na kutoa mchango kwa wahitaji kwenye jamii. JKT imekwisha andaa utaratibu wa kufanya registration kwa maana ya usajili kwa wadau kushiriki katika mbio hizo za JKT Marathon.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.